Hello my people. Good afternoon, good evening.
Ah, bwana, unaanza na good morning.
No. Oh, okay. Good morning, good afternoon, good evening, good night for everyone.
Eh? For those people who are experiencing night.
Yeah, no, not experience night. Even now, even night. Sawa.
Sawa ndugu yangu, introduce.
So to have come here to look OCS. Ule alikuwa amepotea kwa station kwa sababu moja, kuna time OCPD alituambia mahali watu wake anafichanga, na sasa tumekuja ile msitu, alikuwa ametuambia watu wake mbele ya serikali hiyo hiyo imepatikana. So kwa saa hii tunaandamana moja kwa moja hadi mahali OCPD alikuwa ametuambia kwamba anaekanga watu wake.
Mm.
Madam Leila, I think ile time huko kwa
Mm. Osi.
tulikuwa na Dennis. Dennis hii
Hata alikuwa amekuwa signed hapa kweli?
hakuwa amesainiwa hiyo wakati. So naomba hata kama ni kutuombea tu, kutuombea juu hapa ni msitu tunaenda kuingia. Just imagine ni kitu hata sijalala,
Anyway, my people, things are becoming a more difficult, lakini kwa yote najua tunaenda kushinda. Wacha tuangalie kwa sababu our instincts zinatuambia kwamba na kulingana na upelelezi ambao tumefanya, it's like this OCS wakubwa wake pamoja na Regina wanataka wakaweze kumsacrifice, yani wanataka kummaliza. So ndio maana tumekuja mahala hapa siku ya leo, tuende tuangalia kama mwili wake imewekwa hapo ama mwili wake imewekwa hapo, kwa sababu ninajua ile damu tulipata kwa station, we know that that guy is dead. So mimi amekufa hajakufa, hiyo mimi sitaki kujua, lakini sasa atakuwa ametuharibia zaidi ni kwa sababu ya ile kesi ambayo tulikuwa nayo. Tulikuwa na very serious case before us, na sasa ametuharibia hiyo case kwa sababu mwenye amemuua ametukosea. Juu sasa inasemekana kwamba tulipo trail hiyo CCTV ya nini haikuwa inafanya, ya station haikuwa inafanya,
lakini ya supermarket iko hapo nje,
lakini sasa hii ya supermarket ilituonyesha direction yenye alienda. So tulimtrail tukapata kwamba ni kama aliuawa kule kwa police cell.
lakini unasema ameuawa, umepata kama ameuawa? Kuna evidence
Si, sasa na damu.
hiyo? Maybe ni kupigwa torturing.
Anyway ni sawa, lakini mimi naye najua we'll find out, kwa sababu wacha tuende huko tuone kama angalau wako hapo na lakini nasikia hii kesi inaanza kuniletea uchovu.
We'll find out.
My people, hii kesi imeanza kuniletea uchovu mwingi kwa sababu mambo ambayo inafanyika na Sara inaleta pia inanikosanisha mpaka na mwenzangu hapa. Na by the way, my people, it is not easy. Really is here now back. Nashukuru Mungu. Nataka tu tukaweze kuharakisha, ni ile tu ya kwamba OCPD bado faili yake iko with the disciplinary committee within the police force, na anafanyiwa pia uchunguzi yao ya police service, anafanyiwa uchunguzi ya kivyao, ndio wakishatupatia ile okay ya kuna kuandikiwa warrant of arrest, we want to arrest that woman na sisi tumalize.
Police service.
So really sijui kama kuna jambo ungependa kuambia hao watu.
Mi sina mengi ya kuambia but ningesema tu asante kwa kutusupport nikiwa OC, tukiwa tunapitia hizi mambo zote, hizi makesi zote. Mmekuwa na sisi by the way sana and tuna appreciate sana. Na appreciate sana. Yeah.
Thank you, thank you my people. So wacha tuende tuone mahala ambapo kama tutampata huko kwa hiyo shimo yenye tuliambiwa ama tutamkosa. Tukimkosa sasa mambo itakuwa ni ya kwamba this guy is not nobody nowhere, ni kitu imekuwa stage managed na ako huru. So kama ako huru, Ujue ya kwamba our lives are in danger, na mimi hata nitaweza tu kuomba nitoke tu Kenya, kwa sababu sasa hii mambo itakuwa ngumu, kwa sababu kama tutampata ya kwamba ameuawa, mimi naomba tu tuupate mwili wake akuwa ameuawa, that one I'll be safe.
Ukae chonjo,
Hata kushika Regina itakuwa rahisi, kwa sababu yeye tu ndiye anatujua.
msipatane na Regina. Mkuwe ready, msipatane na watu wengine pale. Ukuwe Regina bado hajamalizana naye, tupatane na wakitoka watu anzane nayo na Mariru. Mimi ninatembea nikiwa chonjo. Kama mko ready, I think sijui venye itakuwa.
Sawa, hebu tuende watu wangu.
Tuende kimoja kimoja kimoja. Hapa haya ndio ile miti pale. Ni ile pale.
Hey. Hey.
Pole pole.
Ni njaa hapa ni nini? Ni njaa hapa ni nini?
Nishikilie. Hey.
Ile mgongo yako imekanguka tena.
Iko sawa. Sikuwa naona. Hey, nimeanguka vibaya.
Sorry. Ilikuwanga hapa hivi.
Tumeambiwa ako huko.
Ni kwamba
Because hawa nini? Madam alituonyeshanga wapi?
tulikuwa kwa ile mti.
Nilikuwa sijui ni pale kwa ile mti pale.
Nakumbuka tulikuwa pale. Wewe kuja peke yako.
Ha?
Sasa kunatisha.
Wewe kuja peke yako.
Huko utanyongwa.
Kunatisha kabisa
Bado umesimama pale.
Eh?
pale.
Hebu angalia pale.
Sio hapo. Sergeant, tumemwona?
Ah ah. This side. Mm.
Eh?
Utapata hiyo mchini.
Wacha tutafute tu.
Mbuzi.
Juu tuliambiwa aliletwa huko.
Nini?
Sasa at least hiyo mwili patikane, wajue ya kwamba amekufa.
Na tuombe tupate, tuombe mwili patikane.
Sasa sisi hatuna otherwise. Hebu naona kitu.
Hata mimi naona kitu hapo hapo.
Huyo mtu amekufa.
Amefungwa kila mahali.
Wah.
Hebu mfungue. Fande, kuja utusaidie kumbeba. Fande, kuja.
Usiachilie damu wewe.
Eh?
Sio damu.
Hebu huyu hizi nini? Tumbebe.
Huyu anaweza jifanya atoroke hapa.
Shika nini? Shika mguu wako. Shika mguu. Shika tu mguu, mimi nitashika kichwa.
Ele nakuwa kuna nguvu. Weka hapo chini. Weka hapo chini, lale hapo chini. Hapo chini. Wewe
Wewe mjinga.
amka.
Hebu inuka.
Wewe amka.
Ngui ena.
Amka. Nini? Nini maana unasikia? Amka, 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 amka. Najua unatusikia. Umefika huko aje?
Wewe.
Umefika huko aje?
Wewe ni bafu kwani?
Stupid.
Aje?
Wow.
Ile nini? Umefika hapa aje? Eh?
Hata umefanya vizuri kukuja bwana.
Eh?
Umefanya vizuri kukuja.
Jana jioni sikukuacha station. Eh?
Lakini nani wakufanyia hivi?
Mimi hata sijui vile nilitolewa bwana. Nimejipata niko huko. Na
Kuna kitu kingine ulikula kwa station ndani? Wacha chakula ile mnapatiwa jioni. Kuna chakula ingine yote ilitoka nje. Eh?
hakuna.
Ulifika hapa aje?
Mimi hata sijui vile nilitolewa nikafika hapa huko.
So utoe mapapu kwa roho. Nani? Sasa kama mtu kwani mimi nimekufanya hivyo?
Unaweza kwani si walikupata ukiwa conscious?
Ulikuwa
Wenye
Na ulikuwa fiti.
unajijua.
walikuja ukiwa conscious walikuwa kina nani?
Mtanipeleka hosi, nataka tusaidiane. Na nataka tusaidiane stupid. Raundi hii sitajipiga kifua. Nishajipata kwa ngori na nataka tusaidiane. Na hata mimi mahali nimefika, itabidi sasa nijifungue tusaidiane. Sijai kuwa mtu mbaya. Niko mgonjwa saa hii, nimepigwa vibaya sana. Na hata wenye wamenipiga, mi kwa saa hii mtu mwenye najua ni Madam Regina. Yeye ndiye alinitoa kwa station.
Madam Regina.
Na alinitoa ni kama walikuwa wanataka kunisaidia. Aliniambia atanisaidia. Tuliendanga kotini na already cases, four cases zishatolewa.
Nambaki 32.
So zenye zilibaki 32 waligundua kulingana na vile kesi inaenda, waligundua ni kama hiyo kesi itawageukia. Sasa unajua mimi as much as tulikuwa tunashirikiana pamoja, but mimi nilikuwa natumianga akili, so sijakuwa mahali nimeinvolve direct, sija involve directly na hizo cases. So vile waligundua hivyo, wakaona wanitoe, waniue, but walinipiga wakidhani wataniua, huku walikuja kunidump. But I thank God nilisaidika.
Hii nini imekungonga hapa?
Hawa walikuwa wananigonga kichwa. But I thank God mahali imefika. Sasa heri tukosane na Madam Regina, na nitakubali tukosane naye, but nitasema ukweli.
Hakuna ukweli utatuambia na ukweli yote tunajua. Saa hii sasa ndio nataka kujifanya malaika. Ha?
Sasa wewe ni mtu mzuri sasa.
Mimi ni mtu mzuri.
Juu sasa tumekupata ukikufa, sasa wewe ni mtu mzuri, sivyo?
Juu ulikuwa unakufa, sasa wewe ni mpoa, si ndio?
Eh? Unajua ule daktari ule mtu wako ulimanda uliweka ile sasa alikufa. Unaona hiyo habari?
Sina hiyo habari.
Eh.
Mimi ningeomba mnipeleke tu hosi,
Wapi?
Unataka kupelekwa wapi?
nipeleke hosi, nipeleke hosi
Unajua lakini
na naomba mnipeleke hosi tafadhali, mniokolee.
Weka pingu madam.
Tuongee nikiwa mzima.
Hebu mweka pingu.
Oh, nipeleke hosi.
Mkono.
Mmefanya vizuri bwana. Mmefanya vizuri
Hakuna kitu umefanya vizuri. Sisi tumepata tu intelligence ya kwamba sisi kwanza tulikuwa tunakuja kuchukua maiti.
Lazima ubesi kilango.
Mbona hujakufa?
Hapa unakuja, nimekuambia ni Madam Regina tulileta hapa. Tumetumia akili tukasema maybe umetupa huku mahali atuoneshe anatupanga watu wake. Na maybe kwa unakuja kumwangia asidi venye alikuwa anatuambia.
Eh? Sisi tunakuja kuchukua maiti, mbona hujakufa?
Eh?
Kwa saa hii
Ah,
Eh.
unipeleke hosi.
Ai,
Kwa bahati mzuri sijakufa. Peleke hosi. Na Madam Regina,
bado uko na nguvu ya kuthreaten watu.
sija threaten mtu. But mmefanya vizuri kuniokolea mtu madam.
unasemaka mimi ni mbaya. Yeah? Hiyo fikira zangu zote nikajua you are an officer.
Unajua sasa madam,
Na wewe ni kiwango yako ni OCS, Officer Commanding Police Station. Yeah?
Ona venye inzi imekuja.
Uje nisimamia.
Kwani umejipupulia pia?
Hebu angalia hizi.
Hmm? Umejipupulia?
kama
Unasikia pupuzi kinuka na unauliza swali unasikia.
Mpaka umejipupulia?
Yeah?
Eh, dunia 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 mduara.
Sasa nikuulize, wewe ungekufa, sikiza, wewe ungekufa saa hii.
Tuzunguka kama pia. Mm.
Eh? Ile mapitu ulikuwa unaonyesha watu. Eh? Zile vituko zote umefanyia watu. Eh? Saa hii ingekuwa ni nini? Eh? Eh?
yote tulishaachana nazo mkuu. Nipeleke hosi tuongee nikiwa niko sawa.
Tulisema kuna lawyer. Saa hii, hey,
Sasa huyo lawyer wako ndo anafaa kukusaidia. Huyo lawyer wako akusaidie sasa.
unajua hii kesi ilikataliwa, aliambiwa arudishwe station juu hii kesi, ile kesi ya Bonimaro. Eh?
Hiyo walitoa.
Ile alitoa ndio ilifanya arudishwe kwa station.
No, hao watu walichukua tu kesi zote zenye zitashika hii kijinga direct. Ndio huyu peke yake ndiye ashikwe, hao wengine wakiwa na nini.
Hao wengine wakae safe.
Na ndio maana ametumia akili zote, wamekuwa wanataka kumuua. Ni kama ule daktari. Na kweli, lakini hii kitu huu mtu tupeleke Shimo la Tewa akakae huko.
Evidence.
Najua huko hakuna vile mtu anaweza,
Huyu hata sasa na venye tumepata hapa ubaya sasa tumemshamguza na mkono wetu.
Anaweza
haina shida,
Huyu si angemalizwa tu.
hata haina shida, haina shida,
Huyu mjinga si auawe tu.
aje malizane naye. Eh?
hapana.
E, uweni huo mjinga.
Atatusaidia mahali.
Hapa uweni huo mjinga. Mimi
Nani? Sema ukweli. Eh? Sema ukweli. Eh?
Ukweli gani? Already nimepigwa, nimechoka.
Nani amekuleta hapa? Nakuuliza nani amekuleta hapa? Unasema umepigwa, umepigwa.
Ni OCPD na timu yake imenileta hapa.
na mbona hujauawa?
Mbona hujakuua?
Hiyo ndio swali nauliza.
Walinipiga, walijua wameniua.
Ama ni trap? Uko sure walijua wamekuua ama ni magunzi tu wako wenye walikupata sasa wako wanataka kukuua ndio wakakuleta hapa?
Walijua wameniua. Wamejua vile. Wamejua wameniua. Huku hata niko na siku mbili. Hata mmefanya vizuri kuniokolea.
Hata kitambi imeisha.
Na siku mbili.
Ah, we, ya, huyu apelekwe ndani.
Apelekwa hospitali.
Usimuue, usimuue.
Nipeleke hosi kwanza.
Hospitali gani? Kama umesurvive hapa siku 2 na umepigwa utaponea kwa nini?
Alikuwa lakini tuende police station tu report tume recovery.
Peleke hosi kwanza.
Eh? Alafu tunini turudi tena.
Unaona venye uko na inzi mingi kwa mwili.
Mpaka unajipupulia mjinga wewe. Hmm? Wakati ambapo ulikuwa unajifanya ulikuwa unaona nini?
Kiburi ilikuwa mingi.
Hmm?
Sasa kiburi iko wapi sasa?
Mpaka saa hii unaweza jipupulia OCS mzima. Hauna hata aibu. Damu yako inakaa yellow kama ya shetani.
Mimi imekauka.
Kwa ndio maana iko hivyo. Tena huyu mtu sioni kitu tunafanya naye hapa. Tumshikilie, tumpeleke ni
Acha amke bwana, alishabeba mtu. Ameshapata kona red piece.
Sasa huyu ataamka aje na amepigwa? Wewe pia.
Acha ajiamuse bwana.
Huyu hawezi amka kama nani rili nani Leila ndiye amemwekelea.
Simushike mimi sishikange wahalifu. Mimi huyu ni kuua.
Stupid. Unajua hatutafanya kazi hivi bro. Hatutafanya kazi hivi.
Hiyo huruma yako ya kanisa ndio sababu mimi bwana. Kuna vitu zingine unafaa ujue saa hii. Huyu mtu ako na nguvu ya kujitembeza.
Umepata huyu jamaa hata kumbeba ndio tumembeba. Sasa huyo mtu mkubwa mimi nitambeba aje?
Si ni sawa umepata bwana.
Wachana kuwa hivyo saa zingine. Umejua unafanya kazi inakuwa ngumu.
Saa ngumu aje.
Ninajua ndugu yangu, najua makosa yangu penye iko. Lakini sasa usilete hizo makasiriko kwa kazi. Tulikuwa tunafanya kazi na wewe vizuri sana, lakini sasa umebadilika.
Sasa nikabadilika na nini?
Unataka kufanya tu vitu venye unataka.
Kubadilika na nini? Huyu si ni mhalifu.
Ni mhalifu na unajua kesi zenye ako nazo. Si unajua kuna wakubwa wenye wako nao.
Eh?
Na tuki nini? Mimi sikupigi, unashtuka nini? Hmm? Ah, tafadhali usifanye hiyo kitu nataka kufanya. Najua nilikukosea, lakini usifanye hiyo kitu nataka kufanya.
Hiyo.
Tafadhali. Stupid. Sikizana na mimi.
Na nimekusikia. Ashika mikono.
Najua kwamba nilikosa bro. Najua kwamba kuna kitu inahitajika. Tutapata pesa.
Sasa nikuulize kwa kweli,
Please. Tutapata pesa tafadhali. Wacha kuleta makasiriko kwa kazi. Huyu mtu evidence yenye, yani hujui venye tumeteseka tukitafuta evidence huyu jamaa awekwe ndani.
isipokuwa ni mimi ilikuwa nimeingia reporting na mimi ilikuwa I'm under my custody, ndio nikajitolea kumtafuta na ni mind yangu nikakumbuka kuna mahali tulikuja kwa msitu kuoneshwa. Kukuja hapo umetumia pesa ya nani? Eh? Kukuja hapo umetumia pesa ya nani?
Tukianza kuargue saizi hatutasaidiana. Let's do one thing, tuende.
Twende na nini? Unajua mimi, hebu twende hapa. Unajua sasa ile moyo yako ndogo ndogo ndio hii. Roho yako ile ndogo ndogo ndio hii.
Nipeleke hosi.
Kuja pande tuuchike mtu twende. Unajua tujui kama ni mtego iko hapa.
Nipeleke hosi.
Tunafaa kutoka hapa. Ndio naambia tutoke hapa.
Hujui kama ni mtego iko hapa.
Nipeleke hosi.
Hata hospitali.
Nipee chakula.
Ha?
Nipee food tafadhali.
Siku yenye nitapata hiyo pesa bro, nitakupatia, don't worry. Siku hizi unanitaka tu, unaniongelesha tu venye unataka. Wewe pia usinisumbue. Kama huwezi amka pia nitakuacha.
Amuka. Hebu amuka. Ah. Acha nishika, shikeni huko nishika hapa, mimi niko na nguvu.
Ah, tumshike tumpeleke kwa gari.
Mimi mnibeba hivi.
Sasa unataka kubeba aje jinga hii?
Unapeleka mtu kama huyu.
Sasa unataka kubeba aje?
Sina choka, nachoka nikibeba kitu kama hii. Hadi kazi inaweza kuachia. Wewe pelekana naye bado utapelekana naye. Kazi yenu mimi.
Stupid.
Kazi yako ni huruma huruma huruma.
Acha hizo, acha hizo.
Unahurumia mtu kama huyu. Mtu unataka umalizie. Ala.
Haki msinimalize tafadhali. Nipeleke hosi.
Vitu kama hizo ni zile vitu mnafaa kuwa mna nini? Mtu kama huyu ni mtu wa kunini?
Nipeleke hosi.
Ah, nimeenda mimi.
Azi tulia, acha hizo.
Ona tu venye unaongea na yeye. Tafadhali.
Ningeacha kazi.
Ona mtu wangu, tulia, acha tu hizo.
Acha hizo babangu.
Ningevutwa kazi wangelelea watoto wangu.
Najua, naelewa babangu. Acha tumalize tu hii shughuli. Juu msesi unajua ana have kutupia nini mingi sana. Achana tu.
Nini sasa hiyo nini ya kutupatia?
Ako na evidence mingi babangu, tumalizane tu na yeye.
Huyu ni mtu anafaa kumandwe.
Naelewa.
Tena wacha huruma bwana.
Naelewa.
Mimi mambo yako bwana.
Achana na Deno. Tufanye
Wewe bwana, wacha kuweka pasta saa zote bwana.
Acha maneno mingi. Umejua, acha nikwambie.
acha maneno mingi. Achana, acha
I
Ai, huyu ni mtu
tumalizane na
know your problem.
anafaa kumaliza naye.
By the way, sasa hivi uko na attitude nyingine mbaya bro. Uko na attitude mbaya.
Hapana. Ah, mbaya aje.
Hii attitude uko nayo tutafanya kazi.
Tukikataa kufanya kazi mimi nakwambia mtu kumaliza.
Ah, kama ni achana nayo, mimi hata nimetoka na wewe.
Ai, ah bwana.
oh, Azie, tulia, tulia.
Huyu ni mtu ako na huruma, huruma, huruma.
Najua huyu anakuanga na huruma lakini acha tumalizane na hii story.
Ah, hapana. Huyu sasa huyu si mtu wa kumaliza tu. Eh?
Acha tumalize tu na hii story. Acha tu make up ametupia hizo evidence.
Eh? Ah,
Acha hizo mtu wangu, mtu wangu. Acha hizo baba. Baba, tulia tu, tusaidie.
madamu, acha nikwambie kitu moja.
Tusaidie, tusaidie. Tusaidie sahi.
Sasa ni mtu wa kubembelezana naye.
Hatufai kumbembeleza lakini tufanye tu for now. Ni mzito.
Wacha na ng'ang'ana naye.
Hataweza. Huyu mtu ni mzito, hawezi weza peke yake. Najua huyu anakuanga na huruma mingi lakini
Ah, sasa huyu mtu unajua, just imagine, unakumbuka stage venye kumewaka moto.
nakumbuka, najua.
Eh? Na walimtoa wakati mimi nakuja kuripoti waseme na nje ripoti kuona kuna mtu ametoka. Ningeingia pale kama sijajua kama kuna mtu ametoka. Si niunganishwe kwamba nimepoteza huyu.
Noma ingekuwa yako. Noma ni yako. Noma na ingekuwa yako.
Eh?
Noma ingekuwa yako.
Ah, hizo vitu hapana.
Tumsaidie tu for acha hizo, acha stupid tafadhali.
Madam Lenda.
For me, ona, for me, basi, for me.
Agent wallahi.
For me, walai, for me tu. Sasa tufai tumalize hii kitu tutoke hapa. Hata maybe ni setup tunaweza patwa hapa. Sasa unataka kuniacha kwa noma mtu wangu walai. Acha hizo. Acha hizo, usiniache kwa ngori.
Wewe unajua ile pesa nimetumia wewe.
Najua. Najua. Na understand. Let's do this for just for now. Tusaidie tu. For me, achana Deno. Sawa.
Sasa unalikelea mkuku kuzuia mtu kama huyu.
Bro, umejua hiyo attitude hatutafanya kazi hivyo.
Si kufanya kazi.
Hatutafanya kazi hivyo.
Huyu ni mtu wa kukupata na kumaliza. Ile siku ukipatikana na risasi ulikuwa umekufa.
Peleke usiku.
Na sasa ndio sawa, ni sawa, ni sawa naelewa, lakini tushamshika na kesi yake iko kotini na
Peleka usina nani? Ah, peleka usina nani? Sasa tumalizie hapa. Kwani unafanya kazi aje wewe?
tunajua kesi yenye iko. Tukimuua hapa saa hii hata kazi yenye tulikuwa tunafanya haitakuwa ya maana.
Tutampoteza hapa tukibishana, tafadhali. Tusaidie tu babangu. Eh, tusaidie tu. Mtu wangu, please.
Kifua.
Tafadhali.
Wewe Deno. Hapana Deno. Sikiza nikwambie kitu moja. Mambo yako huruma ndio ni maneno unavaa kuwa unafanya nini?
Unajua mimi sasa sijui venye nitafanya kazi.
Sasa huyu si mtu wa kumalizia tu mara moja.
Na hapana, kuna alafu sasa hiyo risasi yako ikipatikana kwa mwili yake,
Itapatikana ndani ya mwili wake.
nani atakuwa kwa shida? Stupid. Stupid, acha mchezo. Hebu tushike huyu jamaa anaumia.
Ushike nini sasa?
Tusaidie.
Hebu tushike tu huyu jamaa.
Please.
Ushike nini? Hii ni mtu wa kupeleka mbele.
Ah, tushike huyu jamaa. Please, tumshike tu please.
Wewe ungekuwa unajua uko station, ungejua ile moto iko pale.
Tumshike tu tafadhali. Okay, hiyo mingine tutabonga baadaye. Please.
Tafadhali.
Tupeleke huyu jamaa hosi. Hata kama atakuwa kwa pingu, tumpeleke tu hosi.
Sasa ni mtu wa kushindania naye. Yeah?
Tumpeleke tu hosi tafadhali.
Idiot.
Tumpeleke tu hosi. Mshike, mshike tafadhali. Mshike tu tumpeleke hosi. Please. Mshike tu tumpeleke hosi. We mshikilie na hapa. Twende.
God bless you.